Serikali imesema kuwa inatarajia kuajiri warembo mamisi kwenye viwanja vya ndege nchini ili kusaidia kutoa huduma mbalimbali katika eneo hilo. Pamoja na kauli hiyo, serikali imeonyesha kusikitishwa na kitendo cha wasanii kuuza kazi zao kwa bei ndogo. Kauli hiyo imebainishwa na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe wakati akizungumza na wadau wa michezo na wanahabari pamoja na viongozi wa vyama vya mpira wa miguu na watendaji wa sekta hiyo, ambapo amesema.
Zaidi ya 70% ya picha jongevu zinazoonyeshwa kwenye runinga za Afrika Mashariki ni picha kutoka Tanzania. Nenda Kenya, nenda Uganda. Sio tu picha jongevu, hata muziki. Lakini mkuu wa mkoa, wanavyoniangusha wa vijana wangu ni kwamba picha iliyochezwa Kenya na msanii wa Kenya popote pale sokoni haiwezi kuipata chini ya $5,000.
Msemaji wa serikali Hassan Abbasi akizungumzia sheria ya huduma na haki ya kupata habari amesema kuwa
Ibara ya 18 ya katiba inasisitiza mambo mengi, lakini moja ni wajibu wa serikali kueleza wananchi kuhusu kile inachokifanya. Na katika sheria hii ya pili kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kinawapa wajibu tena. Of course kinatangaza haki kwa wanahabari, ni haki za namna tatu. Haki ya kwanza ni kukusanya hizo habari. Sasa mnisikize vizuri pia. Sheria kwenye kifungu kidogo cha kwa ile ya 7(1)(b) inawapa wajibu. Sasa mtangaze, sio uje tu. Kwa hiyo niliona Mheshimiwa Waziri, kwanza niweke huo muktadha wa kisheria.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi amewapongeza wanahabari wa mkoa na kusema kuwa
Kwanza niwashukuru wanahabari wa mkoa wa Geita, kazi yao ni nzuri sana. Wanahabari hawa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Mimi nimekwambia nimefanya ziara mara tatu kuzunguka mkoa mzima. Wakati mwingine sina posho, tuko nao, tuna banana kwenye gari langu, wananiambia vipi, naomba kibali, kasema hapana, hizi siti zote zinatakiwa gari ijae. Kwa hiyo na mimi ni mtumishi tena ni foreman.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya halmashauri ya mji wa Geita ambapo jukwaa la fursa za biashara limezinduliwa, mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.